Uwezo wa kutenda jambo fulani ambalo kwa wakati sahihi, kwa kupenda au kwa kutokupenda. Kwa mfano, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako lazima uwe na nidhamu binafsi. Usipokuwa na nidhamu binafsi huwezi kufanikiwa. Hata kama unataka kukua kiroho, ili uweze kukua kiroho lazima uwe na nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ipo namna gani? Kwa mfano, umefunga agano wewe na Mungu kwamba kila siku lazima mimi nisome Biblia mistari mitatu kabla ya kulala. Kuna baadhi ya siku unajikuta umechoka, haujisikii kusoma kabisa Biblia, ila kwa sababu ya nidhamu binafsi na unataka kukua, lazima usome mistari mitatu kwa kujilazimisha. Unatamani ufanikiwe, usome, ufaulu. Unajiwekea ratiba, mimi ratiba yangu leo nitasoma geography, nitasoma history, nitasoma somo fulani. Lazima kila siku usome, hata kama hiyo siku haujisikii kusoma hilo somo, lazima ujilazimishe. Lazima useme Bwana, kwa sababu hata kama mwili hautaki, unaulazimisha. Ile ndio tunaita ni nidhamu binafsi. Kuna wakati mwili unakusukuma utende dhambi fulani, lakini kwa sababu ya nidhamu binafsi ya kumpenda Mungu lazima ujizuie. Hiyo ndio inaitwa nidhamu binafsi. Kuna wakati uko nyumbani unatamani kuja ibadani, lakini unajisikia umechoka, lakini kwa sababu ya nidhamu binafsi ya